Kwamba mwenye mamlaka ya kutangaza ni BAKWATA, ndio atakaotangaza mwezi utakaofuatwa na watu wengi, ndio namna yake. Lakini sisi BAKWATA hatujamzuilia mtu. Mtu siku moja ilitokea, nikwambie mheshimiwa, ilitokea ubabaishaji mpaka ikalazimika serikali kumwambia Mufti Sheikh Ahmed bin Juma kwamba tangaza mwezi. Akasema jamani, mimi sijapata habari ya mwezi. Hapana, tangaza. Yalitoka mamlaka juu, katika ofisi za juu za juu kabisa huko. Nikisema juu mtakuwa mnaelewa nazungumza nini. Basi mufti kama mufti, yeye yuko chini ya mamlaka, lazima atii mamlaka. Akaenda kwenye redio, waandishi wa habari wakaletwa, akatangaza mwezi, leo jamani, kesho tunafungua mwezi umeonekana, inasemekana huko kwenye bahari huko na wavuvi fulani. Kwa hiyo haya, mwezi ulioletwa umeletwa namna hiyo, tunafungua kesho na jioni tutakuwa na baraza la Idi pale Starlight. Basi ikawa habari imeenea. Kesho yake tumejitutika sisi wote tukaenda zetu pale, hali ya kuwa ni Idi, kwa sababu imetangazwa na nani? Na mufti. Imetangazwa na mufti. Tumekwenda kwenye Idi, yani baraza la Idi. Idi tumeswali, afu tumekwenda kwenye baraza la Idi. Mufti ndio anayesema kwa niaba ya Waislamu. Afu baadaye anamkaribisha mgeni rasmi, na kipindi kile alikuwa ni rais siku ile, ilikuwa ni Mzee Mkapa. Basi lakini akawa anatuambia mufti, jamani, fanyeni mambo ile haraka haraka, maana nataka kwenda kufuturu. Vipi? Mimi sikufungua kwa sababu hakuonekana mwezi. Siwezi kuambiwa mwezi nitangaze, mimi mwezi mpaka niseme mimi nithibitishe, sikuthibitisha. Kwa hiyo hakuna mwezi, alafu nawatangazia Waislamu walipe siku moja kwa sababu wamekula mchana. Nawakumbusha katika wale waliokumbuka. Na mzee Kilala atakuwa anakumbuka kipindi kile. Kwa hiyo sasa tunaomba mheshimiwa, muda wa kuwa leo uko hapa, hii system ya kwamba walikutangaza ni BAKWATA iendelee tu kwa sababu ni jambo la zamani.
Sasa hapa tayari kajenga dhana kubwa ambayo Waislamu wanaizungumza juu ya BAKWATA kwamba BAKWATA ni chombo cha serikali. Tuhuma hiyo. Kumbe nyinyi serikali mwatuambia serikali haina dini, kumbe ni nyinyi mnaotupangia siku za kufunga na kufungua. Hili ni tusi kwa serikali. Ningemuomba kwa heshima yake aombe radhi kwa serikali kwamba bwana, mimi nilisema yale yalikuwa ni mambo ya jazba, haikuwa kweli. Kwa nini watu walifungua hapa, lakini hatukusikia kwamba jamani tulikosea, kwa hiyo fungeni. Tulitangaza Idi wakati kumbe ilikuwa sio siku ya Idi, siku ya funga. Hatukusikia sisi maneno. Kwa maana mpaka leo Waislamu wanadaiwa siku moja mwezi wa Ramadhani. Sasa maneno kama haya ambayo yanatamkwa bila kukaa watu wakafikiria wakaona haya yataleta athari gani, anayasema mtu kiongozi ambaye anajisifu kwamba yeye ndio mwenye kauli ya mwisho.